Na wapiga kura na wagombea wote wanatoka na CCM. Je, tumejipangaje kuhusu uchaguzi huo unaokuja? Lakini uchaguzi huo unaokuja hivi sasa viongozi wapo. Kwa hiyo tunasema hivi, tusiwape shida viongozi waliokuwa madarakani. Tuwaache wafanye kazi zao kwa sasa. Sio kwa sababu mwakani uchaguzi basi wewe unayenyemelea kuwa mwenyekiti wa kitongoji ukaanza sasa.
Kwa jukumu lenu kubwa, ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi, ni kuisimamia serikali. Serikali yenu mliyoiweka madarakani kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo nimekuja hapa leo kuwakumbusheni wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba serikali iliyopo inayoongoza nchi hii ni serikali ya chama chenu cha Mapinduzi. Kwa hiyo mnapaswa kuisimamia. Mtaisimamiaje? Mtaisimamiaje serikali? Na sisi viongozi tunapenda mfanye nini wanachama? Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi ni chama sikivu, ni chama kinachowapenda wananchi wake. Kwa hivyo kama kuna changamoto yoyote ya kiutendaji, ya kimazingira na kwa namna yoyote ile, mnapaswa kutoa taarifa. Kama sio kukemea moja kwa moja, kuzungumza, basi leteni taarifa kwenye ngazi husika. Kuna miradi mingi ambayo mama amekuwa akielekeza kwetu. Ndugu zangu, kwa hapa tu Magu mjini, kwa hapa tu kwa maana ya Isandula, Magu mjini na Itumbili, kuna miradi mingi ambayo Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuileta na ninyi huwa mnaiona. Hebu tuendeleeni kumsemea mama vizuri. Mama anafanya kazi kubwa, hatumpambi. Huo ndio uhalisia. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwenyekiti wetu wa taifa, ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla, anafanya kazi kubwa sana.
Kama kuna changamoto ambayo ipo kwenye shina, iko kwenye tawi, tutakwenda ngazi kwa ngazi, hatimaye itafika ngazi ambayo inaweza kupushi zaidi ile jambo likaenda. Lakini maeneo mengi tunayopita tunaona kwamba wananchi wetu, wanachama wetu, viongozi wetu, wapenzi wetu wana changamoto huko, lakini ziko zinafukuta tu huko huko, hazifiki ngazi yoyote ile. Kwa hiyo tushuke tukafanye vikao, tukafanye ziara, tuibue changamoto, tuzilete ngazi husika, hatimaye tuweze kufanyia kazi.
Katika kata yetu, kutokana na uongozi uliopo wa chama kuanzia ngazi ya mashina, ngazi ya matawi na mpaka ngazi ya kata, kiukweli najivunia kwamba tuko imara sana. Miradi inapoletwa tunafanya juu chini jitihada zote za kukagua na kuhakikisha miradi inajengwa au inatekelezwa katika standardi ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo hili katika kata yetu halijajitokeza. Sasa natoa rai kwa watendaji wenzetu wa Chama cha Mapinduzi katika kuisaidia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Miradi inapoletwa katika maeneo yetu ya kiutawala au ya kiuongozi, basi tufike mara moja tujue ni hatua gani ambazo zimefikiwa au mradi unahitaji nini na nini, lakini pia tuwashauri wataalamu wetu kwa sababu sisi ndio wasimamizi wa serikali.
Amesema vizuri, na mimi katika viongozi waliopita nimemfurahia sana kushuka chini kwenye mashina na kuzungumza na wananchi, kuzungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wasimamizi wa serikali. Sasa wanaposhirikishwa, wanaelimishwa, wanakuwa tayari sasa kujua kabisa kwamba kumbe sisi ndio wasimamizi wa serikali. Inapotokea sasa taarifa tayari inakuwa nyepesi kufanyaje, kutolewa.